Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa HFM 94.9, nyakati za kusisimua kutoka Mtwara, Tanzania, ndiko ambako sisi tuna patikana, na kama ambavyo ilivyo ada, sisi tunakutana hapa kwa ajili ya kuyajadili yale ambayo tumeyakusanya kwa siku husika. Yepi hayo? Tunazungumzia yale ambayo yatakwenda kutendeka kwenye nyumba ya tiba na dua siku ya Jumamosi na Jumapili, siku ya mwaka mpya. Kama ilivyo ada, tunakwenda kuzungumza kuhusiana na maji ya baraka yale ambayo yatakwenda kutolewa siku ya Jumamosi na Jumapili kwa shilingi 10,000 tu kama sehemu ya sadaka ya maji hayo. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutagusa fawaid mau bahrul mayit,
Faida.
za maji ya bahari maiti. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Shara'tu bitauhidi lilahi mubasmila, saakhtimu bidhikri lhamidi mujammila.
Subhanallah.
Wa as'alu llaha lana thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa taala, Haruna akhi hapa amenifurahisha jambo mpaka kanikata steam. Haruna bwana kanikatisha steam ile morali ile.
Aise. Sasa ndo ameipandisha.
Naam, ya salam. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, leo ni kwa mara nyingine tena tunaonana katika kipindi chetu hiki pendwa kabisa kabisa kinachoitwa Nyumba ya Tiba na Dua. Kipindi cha Nyumba ya Tiba na Dua ambacho ni kipindi kinachokuletea mfululizo wa vipindi vya aina mbalimbali vyenye maudhui ya aina mbalimbali kwa ajili ya afya ya mwanadamu katika njia iliyokuwa sahihi ambayo inakubalika kisheria, inakubalika kisunna, lakini pia inakubalika na jamii inayotuzunguka. Nyumba ya Tiba na Dua bado inaendelea kuwepo hapa hapa Mtwara mjini, maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, jirani na Amigo. Na Nyumba ya Tiba na Dua kwa ujumla wake imekuandalia dua kubwa kabisa kabisa inayoenda kufanyika siku ya Ijumaa mosi, ambao ni dua ya ufunguzi, kufungua mwaka mpya na kuingia ndani ya mwaka mpya na kumuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tunakuomba tuingize ndani ya mwaka mpya tukiwa ni wasafi, wasafi kwa maana ya maradhi yametuondoka, wasafi kwa maana ya kuondokewa na matatizo ya kishetani, wasafi kwa maana ya kuondokewa na matatizo ya kichawi kwa ujumla wake. Na ndivyo hivyo tutakavyoenda kumwomba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Lakini pia dua hiyo siku ya Ijumaa mosi na Jumapili yake, duaul iftitah, dua ya ufunguzi. Pia tutaenda kumwomba Mwenyezi Mungu atufungulie kila ambapo alipokuwa amepakadiria kwetu sisi kuwa pazito, basi atufungulie na njia iwe ipatikane, wepesi upatikane. Palipokuwa pazito pawe na wepesi, palipokuwa pagumu pawe na ulaini, palipokuwa pazito pawe na wepesi katika hali ya namna hiyo. Na kila mmoja katika sisi ana mazito yake na ana matamanio yake na ana matarajio yake ndani ya mwaka 2022, aende kuyapata mafanikio hayo na abadilike awe ni mtu mpya ndani ya mwaka mpya na mwenye mafanikio mapya yasiyokuwa na kizuizi cha aina yoyote kitokacho kwa mwanadamu wala kwa sheitani, kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa hiyo dua itaenda kufanya katika hali ya namna hiyo. Lakini pia siku hiyo ya Jumamosi na Jumapili yake kutakuwa na maji, maji yenye baraka, maji ya baraka, maji ambayo subhanallah ni aina saba za maji. Ndani yake kuna mchanganyo wa aina saba za maji.
ambayo hayo maji utaenda kuyapata biidhnillahi tabaraka wa taala na kwenda kupata dua sambamba na dua na kuyakoga maji hayo na kuyanywa maji hayo. Naamini kwa idhini yake tabaraka wa taala unaenda kuondokana na matatizo yanayokusumbua au matatizo ambayo yangeweza kukupata katika mwaka 2022. Lakini pia ndani ya baada ya maji hayo kukoga, lakini pia utaweza kuchinja kwa mnyama maalum atakayekuwepo siku hiyo, utaenda kuchinja kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Na tutamwomba Mwenyezi Mungu atupe uhai na uzima siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili tuweze kukutana kwa pamoja, tuweze kuchinja kwa maana ya kutoa kafara, iwe ni badala ya matatizo na maradhi ambayo yanatusumbua, kwa dhiki na mikosi ambayo inatusumbua, kwa shida na mazonge ambayo yanayotarajiwa kututokea ndani ya mwaka 2021, tukayazime mapema na tubakie kuwa katika hali ya salama. Na siku hiyo sadaka yake ni shilingi 10,000. Kwa maana shilingi 10,000 utapata maji aina 7 ambayo ni ya baraka. Lakini pia baada ya maji ya baraka, ndani ya shilingi 10,000 yako hiyo hiyo utapata dua nzito kabisa. Lakini pia kwa 10,000 yako hiyo hiyo utapata kuchinja na kutoa kafara kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, ama leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutakumbushana, ingawa tulishapata kuyaeleza wiki iliyopita, lakini tutaendelea kukumbushana na kufundishana baadhi ya faida na matukufu yanayopatikana katika maji aina 7 ambayo tunaenda kuyatumia. Ama leo nitaongelea kwa uchache maji ya bahari maiti au maji ya baharul mayit. Na hapa nitaanza kueleza katika hali za namna hiyo, katika hali ya kuweza kuyaondosha haya majambo ambayo yanayotusumbua, ambapo rejea kwa mwanachuoni anaitwa Sheikh Dr. Abul Harith anaeleza katika hali ya namna hiyo. Mwanachuoni anaitwa Sheikh Dr. Abul Harith anaeleza katika hali za namna hiyo katika maji ya bahari maiti. Naye Abu Harith anaanza kusema ilaji sihr bimai al-bahr al-mayyit, kutibia maradhi ya kichawi au kutibia uchawi kwa kutumia maji ya bahari maiti. Asema ma'u baharu bitabiiyatihi malih at-ta'mi, asema kwa kawaida maji ya bahari el-mayit automatically yake ni maji chumvi na onjo lake lipo katika hali ya namna hiyo. Mtu ukiyaonja yale maji utasikia ni maji yenye chumvi. Wa fihi kathiru min alfawaid allati dhukarat ala marri tarikhi, na zipo faida nyingi sana ambazo zimeelezwa kulingana na marri tarikhi, yani tarehe za nyuma, historia ya nyuma kabisa imekwisha eleza mpaka zama zetu hizi tulizo nazo. Tunarejea wanazuoni namna gani walivyoelezea kuhusiana na maji ya bahari maiti, namna gani yanaweza kutibia mambo ya uchawi yaliyowapata wanadamu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Asema wa athbatat almualijat arruhaniya lilsihr anna lihadha alma'i khasa'is mumayyiz wa haman jidda fi mawdu'i ilaji sihr. Asema imethibiti na wazuoni wengi sana ambao waliweza kufuata namna ya ufanyaji wa tiba, hasa tiba za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wakawa wakifanya tiba lakini wakitibia hata wale watu ruhania, alilajat ruhania, yani matibabu ya kirohani au matibabu ya mashetani. Manake mashetani wale wanaopanda katika vichwa vya watu wanajiita wao ni marohani, wakati wao ni mashetani tu. Subhanallah. Sasa wanawazuoni waliotangulia walikuwa wakitibia matatizo ya mashetani Tena ruhaniyati lilsihr, maruhani ambao wanaopatikana au wanaozalika kwa sababu ya uchawi, kwa sababu mchawi anapokuwa amekwisha tengeneza uchawi wake na akawa amekukusudia wewe, na kisha aidha akaja kuuzika katika haushul bait au fi finail bait, katika ule uwanja wa nyumba yako pale, baada ya kuwa ameshauzika ule uchawi, panatoka mionzi ya kichawi iliyoambatana na ushetani ndani yake na kuingia ndani ya nyumba, na hapo nyumba yako itaanza kudhurika na ikawa na mauzauza. Lakini pia kwa sababu nyumba hiyo itakuwa imepatwa na mauzauza hayo, bali hata watu wakaazi wa ndani ya nyumba hawatokuwa salama, kwa sababu ndani kumeshaingia ushetani, na huo ndio tunaokusudia kwenda kuutoa kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana haya maji utaenda kuyatumia kuyakoga, na haya maji utatumia kwenda kuyanywa, na ikiwezekana kwa nyumba yako yachukue maji hayo, mwagilizia ndani ya nyumba nzima, na ikiwezekana pia hata kumwagilizia katika pembe zako za nyumba yako, ili kuweza kuweka ulinzi uliokuwa ni mzuri, kwa sababu ni maji yenye baraka kubwa, ni maji yamechanganyika na michanganyo mingine ya maji yaliyobarikiwa kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Wa anna lihadha alma'i khasa'is mumayyaz wa hama, lakini pia maji haya yanayo khawasi nyingi sana zenye kutambulika kitaalamu kabisa, tena khawasi zenyewe muhimu sana katika afya na mwili wa mwanadamu, hasa hasa fi maudhui ilaji ya sihri, na hasa hasa kwa kutibia matatizo ya uchawi, watakhalusu min al-awarid ar-ruhaniya, na kuweza kuondokana au mtu kuepukana kabisa kabisa asiweze kuguswa tena na awarid ar-ruhaniya, na yale mapepo yasiweze kumgusa tena wala kumtokelezea tena katika maisha yake kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Na ndicho tunachoenda kukifanya siku ya Ijumaa mosi na Jumapili, kwa maana kwamba baada ya kuomba dua kwa idhini yake Tabaraka wa Taala utapata fursa ya kuweza kuyakoga maji yaliyobarikiwa na utaenda kuyanywa maji yaliyobarikiwa. Kwa hivyo ndani ya mwaka 2021 kama ulikuwa ni mtu wa mashetani, basi mashetani hayo hayatokugusa tena daima na daima. Na kama kuna mchawi ambaye alikuwa na kuzengea zengea ili akupige nacho, basi hapo ndiyo mwanzo na mwisho, na uchawi huo utamrejea yeye mwenyewe kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Ni siku ya Jumamosi, maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota au barabara ya kwa Jone, tupo jirani na Amigo. Waweza kutupigia kwa namba 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Njoo tumlilie Allah Tabaraka wa Taala na tuinue mikono kwake yeye Allah Tabaraka wa Taala. Tena tunamwambia shaitanu yuudhina, Allahu rahamuna, Allah idha maridina, Allahu yashfina, idha maridina, Allahu yashfina, sahara tuudhina, Allahu yashfina, idha maridina, Allahu yashfina, idha maridina, Allahu yashfina, ruusu tulimuna, suduru tulimuna, butunu tulimuna, afakhadha tulimuna, Allah idha maridina, Allahu yashfina, idha maridina, Allahu yashfina. Tutamwambia Allah, shaitanu tuudhina, shetani anatuudhi Mwenyezi Mungu, basi tunaomba utuponyeshe.
Suharau tuudhina, Mwenyezi Mungu, wachawi wanatuudhi, ya Rabbi tuondoshee wachawi kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na Mwenyezi Mungu anapenda kuombwa kwa dua na maji ya salamu, tunaenda kuyaondosha hayo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunasema maji haya ya Baharul Mayit yataenda kukutakasa na kukuondoshea kwa mchanganyo wa aina nyingine ya maji, kuondoshewa na matatizo ya mapepo, wa hata fi amri sahbi taqa as-salbiyati liljasadi, na hata hivyo kwenda kuzalisha umeme ambao ni muhimu unaohitajika katika mwili wako wewe mwanadamu. Mwanachuoni huyu anaendelea kusema, anasema faqad warada ala lisani alkathiri min alikhwati almualijina, yameelezwa maneno mengi sana ya watibabu wema kabisa ambao wanafuata sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kitabu chake Allah tabaraka wa taala. Anasema inna hunaka kathiru min alfawaid allati tushahiduha bi ummi a'yunihim hawla alistifadati min alma'i albahr almayit fi ilaji sihr. Subhanallah. Anasema wanawazuoni hawa ambao ni matabibu bingwa kabisa, wanasema zipo faida nyingi sana ambazo utakuja kuzishuhudia wewe ambaye utakayeweza kuyatumia maji haya ya Baharul Mayit ambayo ndani yake yameenda kuchanganywa na maji mengine aina sita ambayo ni yenye baraka sana kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa macho yako utashuhudia hilo kwa kuweza kuondosha chawi katika mwili wako. Kwa hivyo tunasema kwamba kwa wewe ambaye tayari una chawi ndani ya mwili wako, umerogwa ukarogeka, kusimama tena huwezi, umebakia ni baba ulioko kitandani, ni mama uliopo kitandani, kaka uliopo kitandani, shangazi upo kitandani, umebakia tunaugulia, basi mwambie kijana wako kama kuna uwezekano hata kwa bajaji ya kulete uje uyanywe maji yenye baraka, na wallahi utakuja kushuhudia kwa macho yako namna gani maji haya yalivyokuwa ni ajabu rahmani katika kutibia maradhi ya uchawi kwa idhini yake tabaraka wa taala, sambamba na dua maalumu itakayoongozwa na al-akhi Haruna akhi. Lakini pia watakhallusu min almasi, lakini pia kwa kuyanywa maji ya bahari mayit, utaenda kuepukana na tatizo la masi ashaitani, kupatwa na mashetani, kupatwa na mapepo. Wapo watu wanaopatwa na mapepo. Mtu anatembea tu barabarani kakumbwa na mapepo. Mtu alikuwa amekaa tu kwenye kibaraza chake kakumbwa na mapepo. Mtu alikuwa anatembea tembea hapa na pale kakumbwa na mapepo. Haya yapo sehemu nyingi sana sana, ambapo haya yapo ambayo yanakuja kwa sababu ya kutumwa na yapo ambayo yanakuja kwa sababu ya ile intishari, kule kusambaa kwao. Na ndio maana ukimwangalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba kunapoingia ile junhul layl, yani ule wakati wa giza giza, ile magharibi, jua linaenda kuzama, fakufu asibyanakum, watunzeni watoto wenu, wahifadhini watoto wenu, kwa sababu muda huo ndio mashetani yametapakaa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa kumbe watoto wakiwa na zagazaga kipindi kile, watoto wanaweza wakaja kukumbwa na mapepo pasina hata wao wenyewe kujitambua wala wazazi kujua, katika hali za namna hiyo. Haya ni mapepo yanaweza kazagaa katika hali ya namna hiyo na yakawapata watu katika namna hiyo. Lakini vile vile ili uweze kujua kwamba mapepo ni hatari sana, hata katika jambo lako la utalii wa ndani, mapepo yanaenda kuleta shida. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, mnapoingia katika utalii wa ndani mkaenda kupanda mlima Kilimanjaro, basi msome dua, muombe dua. Yaani usiende tu kutalii kwa sababu tu ni mlima uliopo kwako. Uliopo upo nchini kwako. Panda mlima ule, katungike bendera, ngoti chuma, na dua iwe imesomwa. La sivyo ule mlima ule utakuwa umepandwa na wanamume wawili. Mwanamume wa kijini, wa kishetani na mwanamume wa kibinadamu. Sasa huu mlima utabakia salama kweli? Sipatasagika mpaka nyasi zitakauka kwenye mlima Kilimanjaro ule.
Hatari.
Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala tunasema watakhalusu min almasi ashaitani, kwa kuyanywa maji haya utaenda kuondosha na kutakasika kutokana na kupatwa na mashetani. Wa ahyana hata aluyun alaini walhasad, Na mara nyingine pia kwa kuyanywa maji haya ya Baharul Mayit ambayo ndani yake kunapatikana maji aina nyingine sita, ambapo kwa ujumla wake yanakuwa ni maji aina saba, basi utaenda kuepukana na vijicho. Watakhallus minal aini, utaenda kuepukana na kijicho. Kumbuka kijicho Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akakielezea, anasema al-ainu haqq walau kana shay'un sabiqu al-qadar la sabaqathu al-ain.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anasema kama kungekuwa kuna kitu ambacho kinachoweza kuishinda kadari ya Mwenyezi Mungu, basi kijicho kingechukua namba moja kuishinda kadari ya Mwenyezi Mungu, kama kungekuwa, lakini ndo hakuna. Ieleweke hivyo.
Naam.
Kwa hiyo kumbe kijicho ni hatari sana. Bwana Mtume anasema kijicho kinaweza kikamwangusha mtu aliyepo kwenye farasi kudondoka chini kwa kijicho tu. Na hii ni sumu automatically ambayo anakuwa nayo mtu katika moyo wake. Kwa hiyo anapokutazama kwa ubaya, matokeo yake kile yale macho yanatupa mionzi kwako na hatimaye unaenda kudhurika. Kwa hiyo wapo watu ambao waliokwisha fanyiwa vijicho kwa kazi zao, kazi zao zimeharibika leo hii, hana kazi. Alikuwa ni mrembo mashallah, lakini leo hii hana hata ule urembo wenyewe. Alikuwa na mvuto, haongei na watu wawili watatu, lazima mambo yajibu, lakini leo hii dada anamtafuta mchumba kwa tochi, hamuoni yuko wapi. Alikuwa anapendeka kipindi hicho wakati anaolewa na mume wake, lakini kwa sababu kijicho kimekwisha kumpata, mume hana hata mpango na mke wake. Mama umbakia tu kama upo upo tu, kwa jina ni mke tu, lakini si ule uhalisia. Wapo wababa ambao wapo katika ndoa zao, kipindi ulivyokuwa ukipendwa na huyo mke uliye naye sasa si sawa na leo. Leo hii umekuwa kwamba unaitwa ni mwanamume suruali, ukiwepo hewadha hukuwepo hewadha tu, nenda zako tu bana, usisumbue. Imekuwa ni hatari sana kwa sababu ya vijicho. Lakini walhasad, na hasadi, watu wanahusudika sana Sheikh, wallahi hasadi ni mbaya sana, na hata Allah tabaraka wa taala ametueleza tuweze kujikinga kutokana na hasadi. Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad wa min sharri hasid idha hasad. Sema najilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na hasadi anapofanya uhasadi wake. Kumbe hasadi ni kitu kibaya sana ambacho kinaweza kikamharibia mtu maisha yake. Na wapo watu tayari wamekwisha haribiwa maisha yao kwa sababu tu ya hasadi. Ulikuwa una kazi nzuri, mtu kaingiza hasadi zake pale kwa bosi wako mpaka umefukuzwa kazi. Ulikuwa na mke wako mnaishi vizuri, lakini mtu kaleta hasadi zake mpaka mmekuja kuachana kwa maneno maneno tu. Ulikuwa labda na biashara zako, biashara leo hii zimekufa. Ulikuwa na mfanyakazi wako bora kabisa, yani anakufanyia kazi vizuri kabisa, lakini kwa hasadi za watu mmeachana na mfanyakazi wako. Leo hii biashara zimeyumba kabisa. Yani yote kwa yote tunasema njoo utumie maji Baharul Mayit, ambao ndani yake kuna mchanganyo mwingine wa maji aina sita kwa idhini yake tabaraka wa taala. Hayo yaliyokuwa kikuzonga ndani ya mwaka 2021, sasa tunaenda kumwambia Mwenyezi Mungu tunafungua mwaka mpya. Mwenyezi Mungu tujalie na sisi tuwe wapya kwa yale mazonge na mitihani ambayo ilikuwa ikituzunguka, tuondoshee. Wa kulla hadha bifadlillahi al-ali al-qadir al-awwal al-akhir. Yote haya yanaenda kufanyika kwa sababu ya fadhila zake Mwenyezi Mungu mtukufu na muweza wa yote kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ni wapi na ni mahala gani hapo unatakiwa ufike ndugu yangu unasikiliza? Ni maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, au maeneo ya Ligula B, barabara ya kwa Jone. Tupo jirani na Amigo, ndipo panapopatikana nyumba ya tiba na dua. Utakutana na mashekhe wa aina mbalimbali wako eneo hilo, na hapo ndipo patakapofanywa dua nzito kabisa ya kumwomba Mwenyezi Mungu, duau al-iftitah, dua ya ufunguzi, kufungua mambo na kumwambia Mwenyezi Mungu tumezidiwa ya Rabbi, tunaomba uweza wako.
Ghulibna minal maradhi, ghulibna minal hasadi, ghulibna minal maradhi, ghulibna minal hasadi. Ya Allah rahamna, ya Allah usma'na, ya Allah rahamna, ya Allah usma'na. Ghulibna minal maradhi, ghulibna minal hasadi. Tutaenda kumwambia Allah, ya Allah rahamna, e Mwenyezi Mungu turehemu ya Rabbi. Ya Allah usma'na, e Mwenyezi Mungu tusikie kilio chetu. Ghulibna minal maradhi, tumezidiwa na maradhi ya aina mbalimbali, tunaomba huruma yako. Ghulibna minal hasadi, tumezidiwa na mahasidi na hasadi, zimetufikisha hapa tulipo, bila nguvu yako wewe Allah ya Rabbi, sijui tukashike wapi. Siku ya Jumamosi tutamwambia Mwenyezi Mungu katika hali za namna hiyo. Mama, baba, jitahidini siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili tuweze kufika kwa upamoja wetu, lakini pia msiwasahau na watoto wetu ambao ndio taifa letu la kesho, ambalo ndilo tunatarajia waje watulee katika maisha yetu ya uzeeni. Sasa maandalizi yetu kwao ni wakati huu wakiwa wadogo, tunawaandaa kwa ajili ya maisha yao ya baadaye na maisha yetu sisi ya baadaye kwa idhini yake tabaraka wa taala. Njooni tunywe maji, njooni tukoge maji, njooni tuchinje kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na kuchinja ni jambo kubwa kabisa kabisa ambalo Allah tabaraka wa taala kalieleza katika kitabu kitukufu cha Qur'an. Baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Lakini kuchinja huku tunachinja kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hatumchinji shetani sisi, wala hatumchinji mchawi eti kwa sababu kwa kuroga ndio tunaenda kumchinjia mchawi akuacha. Hatumchinji shetani eti kwa sababu ndo amekukaa katika mwili wako kwamba ndo akuondoke. La, bali tunamchinjia muumba wa mbingu na ardhi. Na yeye Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amekwisha sema katika mambo ya kuchinja haya, anasema nimekuamrisheni kuchinja, si kwa maana kwamba mimi nataka damu ya hao wanyama, si kwa maana kwamba mimi nataka nyama ya hao wanyama, bali nataka uchamungu wenu. Kwa hiyo tunaenda kufanya uchamungu kwa kumwomba Allah Tabaraka wa Taala atuondoshee mitihani yetu. Kama jinsi damu itakavyomwagika ya mnyama yule au wanyama wale, ndivyo na matatizo yetu yamwagike na kuondoka katika miili yetu. Minyororo yote ya kishetani tuivuruge vuruge, minyororo yote ya kichawi tuivunje vunje na kuikata, na tubakie kuwa watu huru kwa idhini yake. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Allah.
Hawa wachawi ni viumbe wameumbwa na Mungu, na katika uumbaji wa Mungu ameumba viumbe aina mbalimbali.
Mm. Zaidi ya aina 5,000.
Mungu kuna ambao amewaumba kazi yao ni kuwaudhi na kuwakera wenzao.
Subhanallah.
Mm.
Kuna mtu ameumbwa kazi yake ni kufanya fitna. Kama ikipita siku bila kufanya fitna, mtu huyo siku hiyo inakuwa imepita vibaya, anakuwa hana furaha, anakuwa hana amani.
Eh.
Kama hakuchonganisha na kugombanisha watu, siku hiyo kwake imekuwa ni siku mbaya mno.
Ndio.
Watu wa namna hii wapo, ni watu ambao ameumba Mungu, na watu hawa Mungu mwenyewe kwa kutaka kwake ndiyo anaweza akawaondoa.
Hakika.
Eh.
Midhali wamekuwepo hawa watu, nini cha kufanya? Manake ni sisi kumwomba Mwenyezi Mungu atukinge na atuepushie yale madhila yao.
Eh.
Ni kama mfano unavyosikia umaskini.
Mm.
Umaskini ni kiumbe katika viumbe wa Mungu ambao Mungu ameumba umaskini ili tuishi nao sisi binadamu. Asije akatokea mtu akakwambia kwamba mimi na uwezo wa kuondoa umaskini.
Kwa sababu maskini ni kiumbe hai ambacho kimeumbwa kwa ajili ya kuishi na binadamu. Hata hizo nchi ambazo tunazozisikia na kuona kwamba zimeendelea, maskini nao wapo, kwa sababu ni kiumbe ambacho kimeumbwa kuishi na wanadamu.
Ala. Mm. Wapo. Mm.
Isipokuwa mtu kwa uchumi wake, kwa elimu yake, anaweza akaboresha alau watu wakaishi katika ile hali inayotakiwa mtu kuishi.
Eh.
Mfano labda chakula, sawa, labda huduma za afya, elimu na mambo mengine.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini haitowezekana, haitatokea katika hii dunia kwamba watu wote tuwe katika level moja.
Inayofanana.
Mfano wake ndio mfano wa hawa watu mahasidi hawa, hawa masahiri hawa.
Wote tukiwa matajiri, nani atamsaidia mwenzie?
Sawa, na hili uweze kutofautisha kwamba au huyu ni mchawi, maana yake apatikane mganga wa kuweza kutegua na kuondosha ule uchawi ambao anaufanya yule mchawi.
Eh. Yaani lazima patikane watu watatu: mchawi, anayerogwa na anayerogoa.
Naam. Mtibabu yule.
Eh. Ila wote tukiwa wachawi.
Mambo yataharibika. Sasa kuna mambo ambayo yanatokea ili tuweze kutambuana na tuweze kutofautiana.
Eh. Mm. Ndio.
Na kuna watu katika hii dunia, nimesoma kwa shekhe wangu ananiambia kuna watu katika hii dunia wameumbwa na laana.
Mm. Ndio.
Kuna mtu ukikutana naye asubuhi akikutazama tu basi siku hiyo imefanyaje?
Mm.
Imekuharibikia. Na mipango yako imefanyaje?
Du. Imebomoka.
Imekuharibikia. Maana yake ameshakupiga zongo.
I say.
Yote kwa yote, kutokana na muda, shekhe wangu leo ameingia na hasira kubwa, na hata hivyo umemkatisha.
Mm. Eh. Ah, tunazo dakika kadhaa, twende.
Yote kwa yote, limetokea tangazo.
Tunazo dakika kadhaa, we twende. Ehe.
Tumetoa tangazo tokea juzi, jana na leo, na bado tupo katika mwendelezo.
Mm. Ndio.
Pale siku ya Jumamosi hiyo ya tarehe 1 2022 kutakuwa kuna dua kubwa ambayo hiyo dua Sheikh Hamisi anakatisha.
Mm. Eh.
Kuna kipande hakisemi, anasema iftitah. Hiyo dua ni iftitah kweli, ni dua ya kufungua mwaka, lakini kikamilifu chake tunasema madhharul ajaibe, dua yenye kwenda kudhihirisha maajabu, yenye kwenda kutoa maajabu.
Mm. Mm. Mm.
Inakwenda kutoa maajabu kwa nani? Inakwenda kutoa maajabu kwako wewe ambao tayari ulishapoteza na ulikwisha kata tamaa, ulishapoteza matumaini, ulikwisha kata tamaa ya maisha yako, ulikwisha kata tamaa mpaka ya hali zako za kiafya.
Mm.
Imefikia hatua mtu yupo duniani lakini anahisi kero, anaona kero kuishi duniani, anaomba bora afe, ijapokuwa kule anakokwenda hajui kukoje.
Mm.
Hii hali ya binadamu ipo duniani na ameumbwa aishi katika hiyo dunia, kuomba anaona nafuu aende kule, kwa maana akafukiwe kuliko kuishi duniani, ni baada ya madhila kuwa yamemzidi.
Mazito.
Na hayo madhila hayasababishwi na wengine, hayo madhila yanasababishwa na wale watu
Binadamu.
wa kurukaruka usiku wale na nyungo wanasafiri.
Eh. Eh. Mm.
Alikuwa kuna clip moja nilikuwa nasikia kwa mtu mmoja anasema hawa ndugu zetu hawa wanajitia kwamba wameingia katika ulimwengu wa teknolojia ya kisasa, kwamba wana uwezo wa kusafiri labda kutoka hapa Mtwara ukaingia Dar es Salaam ndani ya dakika 3-2, lakini safari zenyewe wanazifanya usiku tu, na mtu anasafiri peke yake.
Mm. Wangefanya mchana ikawa kama daladala, huwa unapanda basi.
Wangefanya mchana. Kukicha sasa, kukisha kucha sasa, baada ya usiku kukisha kucha, tunagombea na wao usafiri.
Eh. Eh.
Sawa, kama kupanda bodaboda atapanda bodaboda, kama kupanda daladala mtasukumana naye.
Eh. Ndio.
Sasa unashangaa huyu usiku amewezaje kusafiri kwa muda mfupi, alafu mchana tena tunagombea usafiri.
Anataka apande kwenye gari hiyo hiyo ambayo
Unakuta hiyo hiyo ambayo mmepanda nyinyi, usiku anakuacheni.
sasa nasafiri tu usiku naenda kule narudi natumia hela.
Unamaliza shughuli zako unarudi.
Eh.
Sasa haya yote wasababishaji ni hawa, na hawa wamesababisha haya baada ya kukosa njia mbadala.
Mm. Ndio.
Yani walikwisha kata tamaa, mchawi alikwisha kata tamaa.
Sasa angalia, tunasema huwa kuna lugha inatumika, wanasema mchawi hana akili.
Mm.
Kukosa kwake akili ni huku mchawi anasikia raha usiku, umelala umepumzika, baada ya harakati za mchana kutwa, anasikia raha mchawi aje akuchukue, labda akuamshe.
Mm. Mm. Ndio. Mhm. Mm.
Baada ya kuamsha, kama haukufanza dua, haukuomba dua, basi labda akuchanje chale mbili, akutie chata.
Mm. Ndio.
Unaamka asubuhi katika kujikuna, unasikia sehemu panawasha, basi ile haja ya kujikuna yeye kwake burudani. Kama ingekuwa huu uchawi una maana na una faida, kwa nini wasingekuwa wanakwenda mabenki?
Mm.
Maana yake wachawi katika huu ulimwengu ndio wangekuwa matajiri wakubwa, kwa sababu si wana mambo ya ziada.
Ana eh. Ndio. Eh.
Wangekuwa wanaingia benki, wanachukua mzigo, wanafanya mambo yao.
Ndio. Eh.
Lakini kuingia benki hawawezi, kufanya biashara kubwa hawawezi. Ukiangalia wachawi wote wamechoka, kwa sababu ni kazi ya haramu na ni kazi yenye laana, ni kazi isiyokuwa na baraka za Mungu.
Eh.
Ndugu yangu, popote ulipo Mwanamtwara, ambao sauti hii inasikika popote ulipo,
Mm. Ko anaweza kuingia ndani akakuta pana milioni 3 pale ndani, lakini akaacha milioni 3 anakubeba wewe.
hana shida nazo kwamba labda si ukalime si ukafanyaje, au amekutia tu kiwembe labda chale pipe mbili basi,
Kwa nini usiondoke na ule mzigo?
ule mzigo anauacha. Na benki kuna mzigo, tena kuna mzigo wa maana, lakini hawaendi huko, wanakwenda benki kuu.
Eh. Maana sio anaingia mlango ukiwa umefungwa. Hata kama afande ukiwa na bunduki kubwa namna gani anapita.
Naam, wanapita,
Eh.
lakini mzigo hawachukui. Ndio ile lugha wanasema kwamba mchawi hana akili. Kufikia hatua mchawi akakosa kumfanyia madhila, anamfanyia madhila ndugu yake, anamfanyia madhila jirani yake.
Eh. Ndio. Mm.
Na hawa katika huu ujinga wao hufikia hatua sasa, manake huwa wanapeana zamu.
Mm.
Sasa ikifika zamu yako wewe sasa, kwamba sasa katika ile hali ya kutia nguvu ya mambo ya kichawi, nafikia hatua sasa naambia bwana, safari ni zamu yako
Mm. Mlete mama yako.
mama,
Tumle.
tumle au baba. Tena wamewekeana masharti kwamba ili kuweza kupata nguvu hizo za kichawi umtoe mtu ambayo hata familia ikisikika itastuka.
Sasa unakuta mm. Eh.
Hatolewi mtu tu ili mradi mtu,
Eh.
anaangalia katika familia nani nguzo, nani msaada, basi yule msaada anambia mtoe huyo. Kwa hii lugha kwamba mchawi hana akili
Ili uendelee kuwa maskini. Mm.
Mchawi ukiambia hii lugha kwamba mchawi hana akili, hana akili kweli.
Eh.
Na sisi tumejitoa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupambana nao na kupambana na vitimbi vyao na hila zao.
Do. Mm.
Ndugu yangu Mwanamtwara, popote ulipo, fika siku ya Jumamosi na Jumapili ili uweze ukapata hiyo dua ambayo inaitwa Madhharul Ajaibe, yani yenye kudhihirisha maajabu, ukamshtakia Mungu kutokana na madhila ambayo umeishi nayo kwa muda mrefu, mwaka mzima, kila ulichokipanga, kila ulichokuwa na matumaini nacho na matarajio nacho kimegoma, kimefeli, hakiendi. Unapanga jambo lakini ile jambo halifanikiwi. Katika kutokufanikiwa huko, sababu ni nyingi, lakini sababu katika hizo sababu nyingi ni hawa ndugu zetu maspiderman wenye kuruka usiku kwa kutumia zile nyungo. Sisi tunayo dawa ya kuwadhibiti, usihofu, na tunaongea kwa kinywa kipana. Sisi tunayo dawa ya kuwadhibiti hao wote wachawi waliosababisha maisha yako kuwa mabovu. Karibu sana bila kukosa. Lakini
Si kana kwamba tukielezea uchawi kwamba sisi uchawi tunaujua, bali hata Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kaelezea uchawi, haina maana ya kwamba yeye anafundisha uchawi, bali anakupa tahadhari.
wachawi kwamba sisi ni wachawi. Naam.
Na hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha sana na mambo saba yenye kuangamiza, mojawapo ni uchawi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini pia yatupasa sisi kuamini kama Muislamu, unatakiwa kuamini ya kwamba uchawi upo.
Upo, naam.
Na ukibisha hilo kwamba uchawi hakuna, wewe umetoka katika
Mila, naam.
taratibu za Kiislamu.
Naam.
Mm.
Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alirogwa.
Naam.
Na ikaja Suratul Falaq na Suratu Nas almuawadhatain kuwa maalum kabisa kwa ajili ya kurogoroa chawi alizorogwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Ya salam.
Na malaika Jibril alayhi salam alipokuja akimwambia qul a'udhu birabbin nas malikin nas. Sasa Ibn Abbas anasema kullama qaraa aya inhalat uqdatan wahida, kila alipokuwa akisoma aya moja fundo moja la kichawi linafunguka automatically kwa idhini yake la ilaha illa Allah.
Naam. Umekwenda mbali zaidi.
Ya salam.
Nikuongezee katika hiyo dua Madhhar Ajaibe, miongoni mwa vipande vya hiyo dua zipo hizo aya.
Ehe.
Ya salam.
Ah.
Kwa wale waliofungika fungika,
Allahumma inna na'udhu bika, naam,
Mm.
waliofungika fungika.
min sharri ma khalaqa baina al-ardi was-samai
Ya salam.
Naam.
wa min sharri ma khalaqa baina al-layli wan-nahari wa min sharri ma khalaqa baina al-jinni wal-insi wa min
Ya salam.
Mm.
sharri ma khalaqa baina ar-rijali wan-nisa'i wa min sharri an-naffathati fil 'uqadi wa min sharri hasidin idha
Ya la rawana. Idha hasada.
Idha hasad.
hasad wa min sharri al-waswasi al-khannasi alladhi yuwaswisu fi suduri nnasi minal jinnati wan nas.
Min aljinnati wan nas.
Hivyo vipande vimo katika hiyo dua ya Jumamosi ya Madhhar al-Ajaib.
Mimi ni kuage kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naitwa Rajab Nakane, lakini Nancy Stewart pia alisimama kwenye kamera kule akihakikisha kwamba kwenye digital kila kitu kinakwenda sawa sawa.